Kwa hiyo tulikuwa na changamoto kwa sababu maji yenyewe tunasubiri. Ukikuta ni foleni, saa nyingine imeenda, saa nyingine unachukua kwa 500, saa nyingine hamna kabisa, inabidi ulazimike ununue kwa 700 au 1000.
Na walimu pia wanapata shida kutokana na uhaba wa maji, wananunua ndoo shilingi 500, 700.
Ni sehemu ya historia ya maumivu isiyofutika kwa wakazi hawa wa kitongoji cha Maweni katika kijiji cha Endadosh kufuatia adha ya ukosefu wa maji safi na salama kwa matumizi ya binadamu. Waswahili husema baada ya dhiki ni faraja. Mariam Gidale, Martina Akonai na Amos Gara ni baadhi ya wakazi wa Endadosh ambao kwa sasa wanaishukuru serikali kwa kukamilisha mradi wa maji ambao umekuwa msaada mkubwa na kutatua changamoto yao ya muda mrefu.
Kwa sasa hivi tunashukuru viongozi wetu, tunaoga tunapendeza, waume zetu wanapendeza, watoto wetu wanapendeza, shule yetu watoto hata angalau changamoto ya magonjwa ya UTI ya magonjwa ya uchafu imepungua.
Kwa kweli huko tulikokuwa tunatoka tulikuwa na changamoto kubwa, hususan suala la maji. Wanafunzi wetu hapa shuleni walikuwa wanakuja shule bila kuoga wala kunawa uso.
Kwa hiyo tulikuwa naomba mamlaka sasa ifanye kazi ya kusambaza maji ambayo tayari laini kuu tunayo.
Sebastian Honolath, kaimu meneja wa BAWASA, hapa anaeleza namna ambavyo mradi huo ulivyokamilika na kuwa msaada mkubwa kwa wakazi wa eneo hilo.
Ujenzi wa chanzo cha Endanoga umekamilika kwa 100%. Ujenzi wa bomba kuu kutoka Galapo kwenda Maweni au hapa Endadosh kilomita 22 umekamilika kwa 100%. Ujenzi wa mtandao kusambaza maji kilomita 4.5 umekamilika kwa 100%. Ufungaji wa vituo vya kuchotea maji 12 umekamilika kwa 100%. Kukamilika kwa mradi huu kumerahisisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa kijiji cha Halo na Endadosh, kupunguza magonjwa ya milipuko, gharama na matibabu kutokana na ukosefu wa maji salama.
Mkuu wa mkoa wa Manyara, Queen Sendiga, ametoa wito kwa wananchi katika kata ya Kash kuwa walinzi wa miundombinu hiyo ya maji na kuitaka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Babati kuongeza usambazaji wa maji hayo ili mifugo nayo inufaike.
Lakini maelekezo yangu hapa kwa mradi huu wa maji ambao uko hapa sasa hivi ni tuongeze mtandao wa maji BAWASA. Tuongeze mtandao wa maji ili wananchi wengine waliopo huko, najua nyumba za huku zilipojengwa ziko mbalimbali, lakini ni lazima wananchi wapate maji kwa sababu ndio maelekezo yake mwenyewe mwenye nchi. Kwa hiyo kuwepo mbali wewe kukuhusu, si anatoa fedha? Leteni bajeti, fedha zitolewe. Wakina mama hawa sasa, Mariam amesema sasa hivi wanaoga. Sasa serikali imeweka fedha na inaongeza fedha hapa ambayo itatimia zaidi ya bilioni 1 katika utekelezaji wa mradi huu wa maji mkubwa wa Galapo, ambapo vijiji vyote hivi vitanufaika na maji ambayo tuko kwenye kata hizi. Lakini mkumbuke maji haya yanahitaji kutunzwa.